Nimeweza kupata bahati ya kutembelea katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania tawi la Mwanza, ambapo nimefanikiwa kukutana na wanafunzi mbalimbali wa mwaka wa kwanza, na wao walikuwa na mengi ya kuzungumza juu ya utofauti wa mfumo wa kutoa elimu uliopo vyuoni na ule unaotumika katika shule za msingi, lakini pia shule za sekondari. Na baadhi yao walikuwa na mengi ya kusema. Basi ambatana nami ili uweze kupata kufahamu mengi zaidi juu ya kile walichokizungumza kuhusiana na utofauti wa mfumo wa kutoa elimu uliopo katika vyuo vikuu na haswa katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania tawi la Mwanza na ule uliopo katika shule za sekondari.
Mimi napenda tu kusema kwamba mfumo huu wa chuoni ni mzuri kwa sababu ukiangalia darasani wameweka zile spika au vipaza sauti ambavyo vinakuwa vinaweza kutoa sauti, na maana kila mwanafunzi anaweza akasikia kwa umakini. Na pia kuna upande wa projector zimewekwa, na maana mwanafunzi hata ambaye yuko nyuma anaweza akakiona kwa urahisi kile ambacho mwalimu anaelezea, na pia kama mwalimu anataka kutoa mfano anaweza akaconnect moja kwa moja kwenye kompyuta, wanafunzi tunaona, anaweza kutoa maelezo zaidi. Na pia kuna mfumo labda kwamba wa magrupu, wanafunzi tunapata nafasi ya kudiscuss, kujadiliana.
Mbali na mfumo huu kuwa ni mzuri sana kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza, lakini bado umeonekana kuwa na changamoto ndani yake, na imefikia hatua baadhi yao wameweza kusema changamoto zimeweza kujitokeza, lakini pia wameweza kuomba msaada wa kielimu uendelee kutolewa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika masomo yao.
Changamoto tunazokutana nazo sisi kama wanafunzi wa first year ni kwamba vifaa vinavyotumika wakati wa kufundishia, mfano projector zile zina affect wanafunzi wengi, kwa sababu kuna wengine wenye matatizo ya macho, ule mwanga unakuwa unawaletea shida. Lakini pia kwa ubao unaotumika ni ule wa kutumia marker pen, kwa hiyo unakuta maandishi wakati mwingine yanakuwa ni madogo, kwa hiyo kuna baadhi ya wanafunzi wanakuwa wanashindwa kuona vizuri.
Mfumo ni mzuri, lakini una changamoto zake. Japokuwa mfumo huu una changamoto zake, lakini tunapata msaada wa kitaaluma ambao unatuwezesha kupata elimu au kupata taaluma na kutuwezesha kuzoea mazingira, hasa sisi mwaka wa kwanza ambao tumekuja katika mwaka huu wa masomo 2023 na kuendelea mpaka tutakapomaliza taaluma yetu.
Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania tawi la Mwanza kimeendelea kufanya vizuri kwa takriban miaka 25 sasa. Kwa maana kimekuwa ni kama kiwanda ambacho kinazalisha wataalamu mbalimbali ambao wanakwenda kulitumikia taifa la Tanzania katika nyanja tofauti tofauti, wakiwepo walimu, wafanyabiashara, wanauchumi, bila kusahau waandishi wa habari. Na hiyo ndio fahari ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania.